Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la kwanza linapatikana katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 12. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulizania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali amejeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote ni kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu ameangukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Aliyeonewa, lakini amenyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao watakao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeyasilimia? Samani, atakayeyasimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kuchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Mstari wa 11, ataona mazao taabu na nafsi yake, na kulizika kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki. Atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Mstari wa 12 na mwisho. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atawafanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na akawaombea wakosaji. Amen.
Tunasoma waraka wa Waebrania 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Anasema hivi: maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamuhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Mstari wa pili, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua, na yeye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Mstari wa tatu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, hivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Mstari wa nne, na hapana mtu aitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Kama vile Haruni. Mstari wa 5. Hivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye alimwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Mstari wa 6. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Yeye, mstari wa 7, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi ya dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mstari wa 8. Na ingawa ni mwana aliyejifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Mstari wa mwisho. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki.